Anyway, kama alivyosema Dokta kwamba kilichotuleta hapa leo ni kuwatangazia ongezeko katika familia yetu. Nadhani asilimia wa Tanzania wote au wote ambao wanafuatilia muziki wa Afrika wanatambua wimbo wangu wa All Night ambao nilimshirikisha bidada hapa Anjela. Ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa natafuta msanii wa kike kushirikiana naye katika wimbo. So nimekuwa nikifanya collaboration na wasanii tofauti tofauti wa nje, lakini pia wa ndani. Wasanii wa kike wa nje pamoja na ndani, lakini pia nimekuwa na mahusiano mazuri sana na dada zangu wasanii wa kike wa hapa Tanzania nyumbani. Kwa mfano mtu kama alivyo Maua Sama tumefanya wimbo, Mimi Mars tumeshirikiana naye kwenye video, lakini pia Nandy nimefanya naye, so almost wasanii wote wa kike Tanzania, lakini pia hata dada yetu Legend JD nimefanya naye pia, almost wasanii wote wa Tanzania na mahusiano nao mazuri. So nilikuwa yani niko kama speechless, sijui nifanyeje, yani nilishindwa maamuzi. So nikasema okay, basi sasa nitengeneze hata kama competition hivi, yani watu waniambie kwamba who can be the best, tufanye wimbo. Lakini kwa bahati nzuri watu walinitagi watu wengi sana, na kama nilivyosema kwamba almost wasanii wote wa kike Tanzania na nje ya Tanzania, namaanisha Afrika, na mahusiano mazuri. So ikanifika clip ya Anjela akiwa anaimba. Kuna jamaa akanitag, so nilivyoona nikaona dada anajua kuimba sana. So wazo langu mwanzo lilikuwa ni kufanya naye wimbo, so nikamapproach na bahati nzuri akakubali, nashukuru sana Anjela. Akaja studio tukafanya wimbo ambao ni All Night, unafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Lakini pia nikampa nafasi ya kurekodi ngoma tofauti tofauti tuweze kuona kipaji chake, kwa sababu kifupi mimi nilivutiwa na talent yake, lakini pia the way ana confidence ya kujiamini na kuamini kwamba it doesn't matter who you are, kama ukimwamini Mungu na kumtumania yeye unaweza ukafaulu. So na japo kama tunavyojua kwamba ana matatizo kidogo ya miguu, lakini still amekuwa akionyesha ile confidence kuimba na deposit, yani hajifichi chochote. Hiyo ikani inspire sana na nikaamini kwamba huenda kufanikiwa au nikitimiza ndoto ya Anjela hata kwa 5% au kwa 1% tu, na mimi nitaenda kuwa inspire watu wengi sana ambao kwa mtana na matatizo hivyo, na wengine labda wanakaribia kukata tamaa. So nikamuomba katika wimbo wangu akashiriki, nikampa nafasi ya kurekodi ngoma zingine, lakini kila mtu katika team Konde Gang, kuanzia wasanii, management members na kila mtu akawa amevutiwa sana sana na uimbaji wa Anjela, ikiwa mimi ni fan number 1. So tukasema kwamba sisi ni vijana wa kimaskini, tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, hatuna sawa, tunacho sawa, kwani tusimuingize kwenye team, kwani tusishirikiane naye tuka make it official, kwa sababu mwisho wa siku kuna makubaliano, lakini haya makubaliano ambayo yanahusisha mambo ya fedha na utu kidogo yanakuwa na maandishi na vitu kama hivyo. Tukasema kwani tusimsign, na kwa sababu Konde Music ni record label ambayo inakuwa kila siku, so kwani tusiwe naye na hatuna msanii wa kike, na ni msanii ambaye naweza nikasema kuwa ni bora kwa jinsi mimi ninavyoelewa na ninavyoona katika uimbaji hususan wa kike. So ikatuvutia hiyo, so tukatengeneza makubaliano na tukasema leo hii siku ambayo tunamtambulisha rasmi, basi tuiweke machoni mwa Watanzania wote na watu wote ambao wanafuatilia Konde Music Worldwide, Konde Gang, iwe official kabisa. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kilichotuleta mbele yenu. Sambamba na hapo, tuwaalike, kuna party ya bidada hapa Anjela Welcome Party ambayo itafanyika pale Konde Music Worldwide. Baadaye mida kuanzia saa 2 kutakuwa na red carpet mpaka ikifika mida ya saa 3 saa 4 bidada atapata wasa wa kuonyesha kipaji chake kisawasawa, ataimba vizuri na pamoja na live band. So tuwakaribisha watu wote kuja kushuhudia kipaji chake. Sio tu kwa tunamsifia tu bana, anajua kuimba, anajua kuimba, kwa sababu hata kwenye All Night watu wanalalamika ameimba kidogo. So nadhani leo itakuwa ni nafasi ya watu kujua zaidi kipaji cha Anjela, lakini pia kushuhudia akiwa na perform live.
Samahani, mngetuambia anasaini nini? Maana tumeambiwa tu anasaini hapa.
Tumekwambia mkataba wewe. Unasinzia nini?
Alikuwa amelala huyo. Sawa, tuna kopi mbili, tutasaini kopi moja tu kwa ajili ya
Ana mpango.
Lakini niwakumbushe mkataba huu unasainiwa sio kwamba Anjela ndo anauona hapa. Ulishapitiwa na wanasheria, kwa maana wanasheria wa Anjela, wanasheria wa Konde Gang, ndio maana wanasainiwa mbele ya waandishi wa habari.
Ulishapitiwa na yeah, Angela ushasaini? Fanya tu.
Uweza mimi kitu changu walimletea tu pale.
Fanya kama nani? Fanya tu saini mama. Yeah. Asante.
Kuna ile picha ile kwa sababu piano. Kwa hiyo inanihusu mimi.
Na wewe sign. Na mzee, kuna George mzee hapa amesign. Naye afanye hivyo basi.
Unakuwa mgumu kama zoo bwana.
Mazoezi
Ya kwangu mimi si ndio?
ya kwako tunaweka huku, patie mkataba wake.
Shika na mkono wangu. Fisho.
Yes. Pamoja na mama. Mama sogea. Yes, mama simama katikati hapo, siku ya wanawake duniani jamani, si ndio? Yes. Sawa. Mjerumani sijakuona. Ah, asante. Thank you, thank you.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Asante. Sasa baba na mama, mngetoa neno moja tu dogo la shukurani fupi ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine.
Kweli.
Kwa sijui ataongea baba au mama. Ataongea baba. Ah, asante. Karibu mzee. Kaa, vuta kiti. Kaa. Yeah. Yes. Angel sogea karibu yake na mama sogea. Safi. Yes. Ongea maneno machache.
Habari za mchana, waandishi wa habari. Kwa jina naitwa George Samsoni, ni mzaliwa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, kijiji cha Usunga. Ni baba wa mke mmoja, ni baba wa watoto watatu. Wa kwanza Anjela ndo mbeba maono ambaye ametukutanisha hapa kwa mchana huu. Napenda kumshukuru sana Harmonize kwa sababu aliona kwamba Anjela ana nini. Wengi walimkataa Anjela kutokana na mtazamo kwa jinsi wao walivyofikiria, lakini kumbe hawakujua kwamba dhahabu wanachezea bao, lakini Harmonize akaiona dhahabu akawachia kete. Ndo leo Angel tunaye amefika hapa kwa sababu ya ndoto yake hiyo. Harmonize nasema asante na kushukuru sana kwa niaba ya familia. Umemshika mkono Anjela, umemwona anaweza. Ninashukuru uongozi wa Konde Gang kwa kumshauri vizuri Harmonize. Wengine walikuwa wanashauriana vibaya, wanashauri vibaya, hawakuweza kumpata Anjela, lakini uongozi wa Konde Gang ukamshauri vizuri Harmonize, hatimaye Anjela amesainiwa leo hapa Konde Gang.
Za mchana huu. Kikubwa cha kwanza namshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa, lakini pia nashukuru uongozi wa Konde Music Worldwide kwa kuniona na kunishika mkono. Sina mengi sana zaidi ya shukrani, na pia ninawashukuru kwa kufika hapa, maana ni moja ya kunisupport. Na pia ningependa kuwakaribisha katika Anjela Welcome Party jioni. Karibuni sana. Sina mengi ila nashukuru na ninawakaribisha pia.
Sawa, lakini sio mbaya pia kusikia kutoka kwa wasanii wenzake kama mlivyokuwa mmerequest video. Ibra, karibu.
Asante sana bwana Wanyamwezi, inakuaje? Na fresh. Mi sina mengi ya kusema, niseme tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu Na nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku familia iongezeke, kwa sababu familia yetu tunahitaji kukua zaidi, kuwa na wigo mpana, na ndio maana hata leo kuna kaka zetu wako Nigeria huko akina Skills, tunahitaji familia ikue zaidi. Na niwaombe nyie ambao mmefika hapa, kama ambavyo niliomba mara ya kwanza wakati natambulishwa kwamba naomba muende mkanisupport, nifanye kazi zangu zifike huko mtaani, kwa sababu naamini nyie ndio mnasambaza vitu vyetu, nyie ndio mnasupport kazi zetu.
Tusikilizane, tusikilizane.
So kikubwa mimi nawaomba msupport Anjela kama ambavyo mmemsupport Ibra, kwa sababu naamini mmenisupport sana mpaka kufika hapa nilipofikia. Sina mengi ya kusema, niseme shukrani sana. Ya tuko pamoja.
Endelee.
Okay, so what should I do, man?
Ayi, ayi, ayi.
What should I do?
Njoo kae hapa.
Yeah, exactly. Thank you so much. Thank you so much. Yeah, exactly. Good afternoon, ladies and gentlemen. I go by the name of Country Wizzy Gaddafi one more time, father of new generation. Samahani kidogo naongea Kiingereza. I just wanna say, like, I believe now she's talented and she's gonna do big things at the right time because she's in the right hands at the right time. You understand? So all I can say is welcome to the gang. We're proud of you and show them what you got. Show them what you got. You know what I'm saying? Aye.
Habari za mchana waandishi wa habari. Anjela ni msichana ambaye kiukweli for the first time nimemwona ana kipaji kikubwa, ana uwezo wa kufanya mziki ambao pengine hata mwingine akashangaa na akaona kwamba hey, hiki kipaji siku zote kilikuwa wapi. So the way ambavyo mlitupokea sisi, naomba pia muweze kumpokea na Anjela kwa sababu tayari amesha join kwenye team. Kwa hiyo timu imezidi kuongezeka, support kwake iwe kubwa zaidi kama vile ambavyo inafanywa kwa wengine. So karibu sana Anjela, karibu Konde Gang.
We out here.
G. Yeah. Chilling. Chilling.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Tunashukuru kwanza kwa kufika hapa na sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu, na pia vile vile naweza kusema Anjela, karibu sana Konde Gang, ni mwanafamilia mwenzetu sasa. So sina mengi ya kusema, karibu sana Anjela.